Yes bwana, msanii IBRAH ameweza kumjibu Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni baada ya Harmonize kwa masaa matatu yaliyopita kuandika kwamba nimegundua mdogo wangu Chinga ana roho mbaya na kama sio ibrisi kunipanda kichwani. Lakini IBRAH ameweza kumjibu kwa maneno marefu kweli kweli kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kusema kwamba sintokusifu roho mbaya wala sintokutangazia mabaya yako, na ndio maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo ila chenye ukungu, lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa, amen, na unasaidia sana kaka Konde. Pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mama yangu aliyenizaa mimi unataka nimuue kikatili, wakati nguvu za kupambana ninazo kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini kakaangu, asante, maana hata nikiongea mimi maskini kauli yangu haifanani na yako tajiri, na najua lengo lako ni kose kabisa msaada ili nije tena kukuomba pango uniite chumbani kwako kama ulivyokaa niita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela, naendelea kukutunzia mabovu yako mengine, sababu naamini utabaki kuwa kaka yangu. Akaweka kopa za kushukuru, lakini pia akamtagi Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini naye Harmonize hajakaa kinyonge, hajakaa kilele mama, naye pia ameweza kumjibu baada ya IBRAH kuandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kwa upande wa msanii Harmonize naye ameweza kuandika kupitia Insta story yake ya Instagram, anasema hivi kwamba na Harmonize ameweza kumjibu kupitia Insta story yake, ameweza kuandika kwamba unaweza ona sijawekeza chochote, ila tambua nilishawekeza kila lililo ndani ya moyo ya uwezo wangu, utu na thamani yangu, kwa kuwa leo mdogo wangu naiambia dunia kwamba mimi sina utu katika watu, mimi ni kafiri kiasi kama maripo, kusema kwamba mimi ni kafiri kiasi hiki, licha ya kuambia kwamba nilikudekeza na kukuona mdogo wangu kama malipo ndio haya mbaya mbaya, lazima ulipe deni kaka, don't need your anyone, pay the label, na kutrendisha ili watu wajue na waone ukweli, ila kulipa utalipa kama nilivyolipa Star Conglet kwa kujitangaza uchoko pia, ila binafsi najua huna hata dalili hizo, aliye kudanganya. I feel sorry for you, kwa sababu haipo kwenye mkataba kwamba tulisign choko au mtu makini, au sio bwana? Harmonize ameweza kumjibu IBRAH kupitia Insta story yake ya Instagram. Lakini mashabiki upande mbalimbali wameweza kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kujibu ile posti ya IBRAH, ameweza kusema kwamba huyu anaitwa Ndutu ameweza kusema kwamba ninachokupendelea unajua kutunza siri, yani hapo hatutojua chochote. Lakini pia Diva ameweza kusema kwamba mazito kweli kweli. Lakini pia Juma Lokole ameweza kusema alikuita chumbani kufanya nini? Lakini pia DJ Ali Binaya ameweza kucomment akasema kwamba uliitwa chumbani upimwe oili au upime oil, akaweka kopa ya kulia. Lakini pia Ozeile Musiti hapa. Lakini pia IBRAH ameweza kumjibu DJ Ali ameweza kusema kwamba bro ni mengi, ila sasa kiumbe chenyewe hakitaki kuonewa huruma, Nimenyamaza bado na niongelee vibaya, inaumiza sana. Lakini Harmonize naye ameweza kujibu sasa kupitia posti ambayo ameweza kuiposti, kuiandika Ibraah kupitia mtandao wake wa Instagram. Posti yake ya Instagram ameweza kusema you have two doctor brother, lakini ameweza kulepea tena akasema kwamba ameweza kusema kwamba unaona unajitangazia ushoga, you have to see doctor, mdogo wangu, so sorry. Lakini pia Scope ameweza kusema kwamba mtume alitaka kukufanya nini tena jamani? Hizo ni komenti za mashabiki ambao wameweza kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Issue ya Ibraah na Harmonize ni nzito kwelikweli, ni kali kwelikweli, lakini mashabiki wengi wameonekana kuto kupendezwa nayo kwa sababu Ibraah ameweza kuambiwa na Harmonize kwamba inabidi alipwe bilioni 1. Bye bye.